Baada ya wakulima hao kupatiwa elimu ya manufaa ya mfumo wa stakabadhi ghalani na hasara za kuuza kwa walanguzi na kuelewa, hapa walikuwa na haya kusema.
Tulivyoleta mazao yetu ghalani, tukauza kwa minada tofauti mingine iliyokuwa inaendelea. Kwa hiyo sisi wakulima wa Itigi tunaufurahia mfumo huu wa kuleta mazao yetu ghalani.
Hapa Itigi tumepata soko la uhakika ambalo ni la stakabadhi ghalani. Kila mwananchi anapotoa mazao yake shambani anajua kabisa ana uhakika wa kuuza, na hili ndio limefanyika mwaka huu. Huu mfumo sasa hivi wananchi wameupokea.
Mfumo huu ni mfumo mgeni tuliusikia katika mikoa mbalimbali kwa mazao tofauti, lakini kwa mwaka huu tumeingia katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani, tumeona manufaa yake. Mbali na wakati uliopita tulikuwa tukiuza kwa watu wakati, wafanyabiashara wakati wanaoitwa garagaja.
Awali afisa kutoka Tume ya Maendeleo Shirika TCDC Robert Nsunza anatoa ushauri kwa wakulima ili kuweza kunufaika na kilimo cha dengu kupitia uuzaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Tulime kwa nini? Kwa tija, kwa sababu unavyokwenda sokoni, wewe kama ulilima eka moja ukapata gunia 10, mwenzako akalima eka moja akapata gunia 30 au gunia 20, sawa? Mkienda sokoni, wewe wa gunia 10 lazima bei kuumize, kwa sababu kuzalisha kwa tija. Lakini yule aliozalisha kwa tija, bei ya shilingi, bei ambayo ataikuta sokoni ana gunia 20, wewe una gunia 10, hamtakuwa sawa. Sawa? Unakuta mmetumia gharama ile ile ya kuzalisha.
Kwa upande wake Sezeria Makota kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mazao Mchanganyiko COPRA alikuwa na haya kusema kuhusu kupata mazao bora yanayoendana na soko.
Kwa hiyo tunaona baadhi ya maeneo ambayo tunaweza kuyapa jicho la kipekee. Kwa hiyo hatuwezi kuahidi tutafanya nini, lakini tunawaahidi kwamba tutafanya mazuri ambayo yataboresha uzalishaji wenu. Kiwepo mojawapo ndo kama hii, tunatoa elimu ya ubora, jinsi ya kuzalisha sawa, matumizi sawa ya matumizi sahihi ya pembejeo, kuvuna kwa wakati, uvunaji sahihi, kuto kuchanganya na mauchafu, ulete ghalani mazao yako yakiwa masafi yana ubora, ili kuharakisha mnada usichelewe kufanyika kwa wakati.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri hii ya Itigi wilayani Manyoni, ni mimi Asante Mkumbo wa ITV.